Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili la fiqhi kwenye upande wa ahkamul haidhi wan nifasi wal istihala, kwenye hukumu hizo za haidhi, nifasi na istihala. Leo hii walillahi alhamdu, kwenye mkarara wetu huu Almisbahu almuniru fi ahkami alhaidhi wan nifasi, tuko namba 45 na leo tutakuwa na istihala. Kila juzuu katika juzu tano za kijitabu hiki, mlango huu unaohusiana na istihala umo, na kila juzu tutakuwa tunazidi kukuza ufahamu wetu. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji, uweko pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-istihalatu istihala. Al-istihalatu istihala huwa damu al-khariju, hiyo ni damu yenye kutoka, min qubuli almar'ati, mbeleni kwa mwanamke, min ghairi ayami alhaidhi, kwa zisizokuwa siku za haidhi, wanifasi, na za nifasi. Alistihalatu istihala huwa damu alkhariju, hiyo ni damu yenye kutoka, min qubuli almar'ati, mbeleni kwa mwanamke, min ghairi ayami alhaidhi, kwa zisizokuwa siku za haidhi, wanifasi, na za nifasi. Haitoki kwa upande wa sehemu za siri kwa nyuma, hiyo itakuwa ni bawasiri. Inatoka sehemu ya mbele, lakini inakuwa si katika siku zile za haidhi wala za nifasi. Tumefahamiana hapo? Walilmar'ati almustahalati, na ana mwanamke mwenye damu ya istihala, thalathatu ahwalin, hali tatu. Mwanamke mwenye damu ya istihala ana hali tatu. Alhalatu alula, hali ya kwanza, an takuna muddatu alhaidhi, ni kuwa ule muda wake wa haidhi, maarufatan laha, ni wenye kujulikana kwake, kabla alistihalati, kabla ya kupatwa na damu ya istihala, alikuwa muda wake wa haidhi anaujua vizuri. Ila ifikiapo mwezi fulani au tarehe fulani, basi haidhi huwa inakuja na haizidi sana wala haipungui sana. Alhalatu alula, hali ya kwanza ya mwanamke mwenye damu ya istihala, an takuna muddatul haidhi ma'rufatan laha, ni kuwa ule muda wa haidhi ni wenye kujulikana kwake, kabla alistihalati, kabla ya kupatwa na damu ya istihala. Fahadhihi, basi huyu mwanamke huyu, tarji'u ila muddati haidhiha, atarejea kwenye muda wa haidhi yake, almalumati, yenye kujulikana. Kwa maana yeye atakuwa anajihesabu tu, ufikapo muda fulani mimi nitakuwa nina damu ya haidhi, kwa sababu ndiyo kawaida yangu ya kabla ya tatizo. Fahadhihi, basi mwanamke huyu, tarji'u, atarejea, ila muddati haidhiha, kwenye muda wa haidhi yake, Almalumati, inayojulikanwa. Fataq'udu fiha, na atakaa ndani ya muda huo. Wayathbutu laha ahkamu lhaidhi, na zitathibiti kwake yeye hukumu za haidhi. Tumefahamiana eh? Wama adaha, na usiokuwa muda huo, istihalatun, itakuwa tena ni istihala. Wama adaha, na usiokuwa muda huo sasa wa haidhi, istihalatun, itakuwa ni istihala, damu itakayotoka kwenye muda usiokuwa wa siku zake za kuhaidhika kabla ya tatizo. Kwa hiyo yathbutu laha ahkamu almustahalati, zitathibiti kwake yeye hukumu za mwanamke mwenye damu ya istihala. Tunalolisema ni hili: mwanamke anaweza kupatwa na tatizo la damu iliyozidi, yani damu ya istihala, lakini na huku akawa anahaidhika. Sasa hali ya kwanza ya mwanamke mwenye damu ya istihala ni kuwa yule mwanamke kabla ya tatizo la ugonjwa, siku zake anazohaidhika anazijua. Kwa hiyo mwanamke kama huyu zikifika siku kama zile, fataqaudu fiha, atakaa ndani yake, kwa maana hatofanya ibada zile zinazohitaji utahara mkubwa. Wayathbutu laha ahkamu lhaidhi, na zitathibiti kwake yeye hukumu zote za haidhi. Wama adaha, na zisizokuwa hizo siku zile za haidhi anazohaidhika, damu itakayojitokeza hapo istihalatu ni istihala, yalbuthu laha yathbutu laha, zitathibiti kwake yeye ahkamul mustahalati, hukumu za mwanamke mwenye damu ya istihala. Tumefahamiana hapo? Huyu ni mtu wa kwanza, siku zake za kuhaidhika kabla tatizo anazijua, halafu likamtokezea tatizo la istihadha. Kwa hiyo huyu kila ifikapo siku au tarehe kama ile atajihesabu sasa nina haidhi. Kwa hiyo ataacha ibada zote zile zinazohitaji tahara kubwa, kama kusoma Qur'ani, kuswali, kufunga, tendo la ndoa, kugusana na mumewe sehemu zile, ataacha kwanza. Sasa zisizokuwa siku hizo za haidhi tena, inayotoka hapo itakuwa ni istihala. Kwa hiyo zitathibiti kwake yeye hukumu za mwanamke mwenye damu istihala ambazo tushazisoma huko nyuma. Atajihifadhi, atatia udhu kila wakati wa swala, na atakuwa yuko huru kufanya yote yale yaliyoharamishwa kwa mwanamke mwenye haidhi. Alhalatu thaniyatu, hali ya pili ya mwanamke mwenye damu istihala, an yastamira damu, ni kuendelea ile damu yake, kwamba ishazidi siku za haidhi. Walam yakun laha ayamu haidhin ma'rufatun, wala hakuwa nazo yeye siku za haidhi zinazojulikanwa, haidhi yake haijui na kujaje. Imma liannaha nasiyat adataha, ima kwa sababu yeye amesahau kawaida yake alivyokuwa akihaidhika kabla tatizo, au balaghati mustahalatan, au amefikiria utu uzima hali ya kuwa ni mwenye istihala, alipopata utu uzima mambo yakachanganyika. Walam tastati'u, wala hakuweza tumayiza dami lhaidhi, wala hawezi kupambanyua damu ya haidhi, hawezi kupambanyua damu ya haidhi. Wala tastati'u, wala hawezi antumayiza dama alhaidhi, kuitenganisha, yani kuipambanyua damu ya haidhi. Tunamzungumza mwanamke huyu, damu yake inaendelea endelevu, ndio istihala, lakini haikuwa kwake yeye na siku za haidhi anazozijua.
Imma liannaha nasiyat, ima ni kwa sababu yeye amesahau adataha, kawaida yake, au balaghati mustahalatan, au amefikiria utu uzima hali ya kuwa ni mwenye damu ya istihala. Wala tastati, wala hawezi antumayiza dama alhaidhi, kuipambanyua damu ya haidhi. Wa fi hadhihi alhalati, na katika hali kama hii, takunu haidhuha, itakuwa haidhi yake mwanamke kama huyu ambaye hata hajui ule mpangilio wa haidhi unakuwaje. Takunu haidhuha, itakuwa haidhi yake sitata ayamin, ni siku sita, au sabata ayamin, au ni siku saba, min kulli shahrin, kwa kila mwezi. Haidhi yake ataihesabu siku sita au saba, ala ghalibi adati nisai, juu ya kawaida ya wanawake wengi. Atajigeza huyu kwa wanawake wenzake wengi wanahaidhika siku sita au saba, wakisema wanakwenda kukoga na yeye atakoga josho la haidhi. Wama adahu istihalatu, na isiyokuwa hiyo tena itakuwa ni istihala. Tunamzungumza mwanamke wa hali ya pili huyu, katika hali za mwanamke mwenye damu istihala. Huyu damu yake inaendelea kwamba ana istihala, lakini siku za haidhi zinazojulikana kwake hana ilmu hii ya kuzijua anahaidhika siku sita au saba au vipi. Ima hiyo ni kwa sababu amesahau kawaida yake, au alipofikiria tu amefikiria hali ya kuwa ni mwenye damu istihala. Wala tastati wa intumayiza dama alhaidhi, wala hawezi kupambanyua damu ya haidhi. Na huyu mara nyingi ni yule mwanamke mpya mpya aliyefikiria utu uzima siku za karibu, ndo hajakuwa mtaalamu au mzoefu. Wa fi hadhihi alhalati, na katika hali kama hii, takunu haidhuha sittata ayamin, itakuwa haidhi yake ni siku sita au sabata ayamin, au ni siku saba, min kulli shahrin, kwa kila mwezi, ala ghalibi adati nisai, juu ya kawaida ya juu ya mara nyingi ya kawaida ya wanawake. Ala ghalibi, juu ya mara nyingi, adati nisai, ya kawaida ya wanawake wanavyohaidhika. Atajipima huko na yeye. Wama adahu, na isiyokuwa hiyo, na isiyokuwa katika siku hizo ambazo wanawake wengi huwa tena hawahaidhiki, wanakoga, istihalatun, itakuwa ni istihala. Tumefahamiana hapo eh? Hali ya tatu ya mwisho, alhalatu thalithatu, hali ya tatu, alla yakuna laha haidhun ma'lumatun, ni kutokuwa nayo yule mwanamke haidhi inayojulikanwa. Bi an takuna alistihalatu, nao ni kuwa ile istihala mustamiratun biha, ni yenye kuendelea kwake yeye, min awali ma raati dama, tokea mwanzo alipoiona damu, tokea mwanzo alipoiona damu. Fahadhihi taamalu bitamyizi, mwanamke huyu atafanyia kazi upambanyuzi, atafanyia kazi upambanyuzi. Fayakunu haidhuha, itakuwa haidhi yake ma tumayizu bisawadi, ni ile inayopambanyuka kwa weusi, akiona nyeusi ile damu, au ghalzatin, au zito, au raihatin, au harfu, atazingatia hii sasa itakuwa ni haidhi. Kwa hiyo wayathbutu lahu ahkamul haidhi, zitathibiti kwake yeye hukumu za haidhi. Wama adahu, na isiyokuwa hiyo, ile damu haileti sifa hizo, istihalatun, itakuwa ni istihala. Na tumesema damu istihala ni nyepesi, nyekundu, ngumu ya kutoka wakati wa kufua, haina harfu, inapokuja haileti maumivu. Wama adahu, na isiyokuwa hiyo damu ambayo imekusanya weusi au uzito au harufu mbaya, istihalatun, itakuwa ni istihala. Wayathbutu lahu ahkamu listihala, na zitathibiti kwake yeye hukumu za istihala. Tumefahamiana eh?
Watafalu ma yafalu tahiratu, na atafanya yale wanayofanya wanawake waliotahara. Atafanya yale wanayoyafanya wanawake waliotahara, kwamba yatakuwa ni halali kwake. Kwa hiyo hapo tutaweka kwenye hali ya tatu hiyo kwamba alla yakuna laha haidhun maalumun, ni kutokuwa nayo yule mwanamke haidhi inayojulikanwa. Kivipi? Bian takuna alistihalatu, nayo ni kuwa ile istihala mustamiratun, ni yenye kuendelea tu, biha, kwa mwanamke yule, min awali ma raati dama, tokea alipoiona damu yake haidhi imeshikamana na istihala. Fahadhihi, basi mwanamke huyu taamalu bitamyizi, atafanyia kazi upambanyuzi, na huyu atakuwa ni kama yule mwanamke ambaye hana mpangilio wa kuhaidhika, tokea hajapatwa na tatizo, hana mpangilio wa kuhaidhika. Tumefahamiana eh? Mara inapata mwezi haijaja, mara hautimii, lakini ile istihala tatizo lishakuwepo, ishaonesha kwamba hii damu tena si haidhi pekee. Kwa hiyo mwanamke kama huyu, fatakunu haidhuha, itakuwa ile haidhi yake matumayizu, ni ile atakayoweza kupambanyua, bisawadin, kwa weusi, au ghaldhatin, au zito, au raihatin, au kwa harufu mbaya. Wayathbutu lahu, na zitathibiti kwake yeye ahkamu lhaidhi, hukumu za haidhi. Wama adahu, na isiyokuwa hiyo hiyo damu ambayo inaleta sifa hiyo ya haidhi, istihalatun, itakuwa ni istihala. Wayathbutu lahu ahkamu listihalati, na muda huo tena zitathibiti kwake yeye hukumu za istihala. Watafala, na atafanya ma yafalu tahiratu, yale wanaoyafanya wanawake waliotaharika. Watafalu, na atafanya ma yafalu tahiratu, yale wanaoyafanya wanawake waliotahara. Kwa hiyo hapo tutaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.